Makala mbalimbali za kusisimua ni Fadhaget TV.
Leo kwenye pitapita zetu za kwenye uchambuzi wa makala nzuri na tamu kabisa, tumekwenda kudondokea kwenye makala ambayo inakwenda kukujuza Misri na Afrika na Rais Gamal Abdel Nasser. Na wale vijana wenzangu wote, sina maana hiyo, nina maana ya kusema ya kwamba wewe ni muhenga, ni kijana wa zamani. Twende pamoja sasa ili uweze kupata kile kilicho bora, na hivi tu unavipata kwetu na sio sehemu nyingine. Hilo ni angalizo tu, na kama bado hauja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe channel yetu ili uweze kupata vipindi vyote vizuri, makala tamu kabisa ambazo tunazichimba na kuzipandisha juu, ili wewe mtazamaji uweze kupata chakula ambacho kitakushibisha na kitakupa afya, afya ambayo ni fikra bora kabisa. Na sasa twende pamoja tuianze makala yetu. Gamal Abdel Nasser ni jina ambalo lisilo sahaulika katika Afrika. Haikuwa ni jambo la mshangao picha yake kuwepo katika uwanja wa Tahrir na viwanja vyote vilivyoshiriki katika mapinduzi ya Januari ambayo yalifanyika mwaka 2011 kwa vijana ambao hawakuwepo katika kipindi cha uongozi wake, bali walizaliwa baada ya kufa kwake kwa miaka mingi sana. Kwa hakika yeye kiongozi Misri na Mwafrika Gamal Abdel Nasser au Nasser, ambaye alitoa kauli mbiu, ewe ndugu yangu, nyanyua kichwa chako juu, wakati wa uzalimu na utumwa umekwisha, alipokuwa akiongoza mapinduzi ya 23 Julai mwaka 1952, ambayo ilikuwa ni ishara si tu kwa historia ya Misri ya leo, bali katika historia ya bara letu la Kiafrika kwa ujumla, ambapo ilikuwa ni mlango wa mapinduzi na harakati za uhuru zilizoenea maeneo mengi katika bara la Afrika. Kwa ajili ya msimamo wake wa kuunga mkono mapinduzi haya na harakati za uhuru katika nchi nyingi za Kiafrika, Nasser alipewa jina la Baba wa Afrika na alipata upendo mkubwa wa mamilioni ya watu na mpaka hivi leo. Kwa hakika hakuna mji mkuu wowote na barabara katika bara la Afrika isipokuwa zilibeba jina lake na sanamu lake iliyoko Johannesburg, ambayo ilifunguliwa rasmi na kiongozi mkuu wa Afrika Mheshimiwa Nelson Mandela kwa ajili ya kuwakumbusha Waafrika na umuhimu wa huyu kiongozi Gamal Abdel Nasser. Ndugu mtazamaji, naona sasa umeshaanza kupata picha ya huyu kiongozi ambaye Gamal Abdel Nasser. Kiongozi Gamal Abdel Nasser alizaliwa mjini Alexandria nchini Misri kabla ya mwanzo wa mapinduzi ya mwaka 1919. Nasser ni mmoja wa viongozi maalum waliotaka uwepo umoja wa nchi za Kiarabu. Aliunga mkono suala la Palestina na alishiriki kwa binafsi yake katika vita ya mwaka 1948. Alikufa tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 1970, lakini mpaka leo kumbukumbu zake zitabaki milele katika nyoyo za Waarabu na pia kwa Waafrika. Gamal Abdel Nasser aliongoza mapinduzi ya mwaka 1952 yaliyomng'oa madarakani Mfalme Faruk wa kwanza na kumuweka Jenerali Mohamed Nagibu. Lakini baada ya muda mfupi tu wakapishana kiitikadi, akampindua ili mradi tu iko kiti akikalie yeye mwenyewe Gamal Nasser. Na hapo sasa ndo utakumbuka ule usemi ya kwamba masikio hayawezi kuzidi kichwa. Baada ya kuijenga Misri pamoja na Afrika, akaenda kupambana na taifa la Mungu, wana wa Israeli, na kilichomtokea, mpenzi mtazamaji, twende sambamba, kwa maana iliandikwa, ukiwagusa utaangamia, taifa la Mungu, wana wa Israeli, na ukiwabariki wana wa Israeli, taifa la Mungu, nawe pia hivyo hivyo utabarikiwa. Ajabu ya Gamal Nasser ni tofauti na Waarabu wengine, bali yeye aliwapenda sana Waafrika wote kwa ujumla, na mapenzi yake juu ya Waswahili yalikuwa ni makubwa sana. Hivyo basi akataka wote tuungane, na hivyo basi akawakaribu Na kumshawishi Mkwawa Nkrumah ili tuwe kitu kimoja, na akamtaka Nkrumah kuoa Mwarabu wa Misri ili waonyeshe upendo ya kwamba sisi Afrika ni kitu kimoja. Na Bwana Nkrumah hakufanya makosa, watoto wa mjini wanasema hakufanya ajizi, akapata chombo cha ukweli kabisa kutoka Misri, mtoto wa Kiarabu, bibie Helena, na wakaonyeshana mapenzi yote, mahaba motomoto. Na Mwenyezi Mungu alipowapa mtoto wa kwanza wakampa kwa jina la Gamal, ni kama zawadi ya Rais Gamal Nasser. Na tunaweza tukasema kwa utani ni jambo la kishujaa sana Bwana Nkrumah kumuoa binti ambaye simfahamu inahitaji moyo, lakini alikuwa ni mrembo sana. Na tunakumbuka hata Saddam Hussein alipewa hifadhi hapo mjini Misri kwa Gamal Nasser. Na alipendelea sana kunywa kahawa na kusoma magazeti. Alikuwa ni mbabe kweli, kwa maana alikuwa akitembea na kisu na ukitaka kumzingua alikuwa na kitoa, na hata polisi pia walimwogopa, analindwa na mheshimiwa rais. Na sasa turudi kwenye upande wa Gamal Nasser, rais aliyeamini mabavu kuliko akili nyingi. Nchi za Afrika zilikuwa zinakimbilia hapo ni kama nyumbani kwa kutafuta uhuru kwenye nchi zao, kujikomboa kama Waafrika kwa ujumla. Na vurugu za Waarabu na Waisraeli ndizo ambazo zilimtoa kwenye mstari Gamal Nasser. Twende pamoja. Na akazishawishi nchi za Kiarabu zote kuungana na kwenda kuivamia nchi ya Israeli kwa kuwa tu imevamia nchi ya Kiarabu. Na hapo palikuwa patamu, kwa maana nchi zote hizi Jordan, Saudi Arabia, Morocco, Palestina, Egypt, Iraki na nchi zote hizo za Kiarabu zikakubali kwenda kumtia adabu yule mshenzi ambaye anayemtesa Mwarabu mwenzao. Rais Gamal Nasser akaitangazia dunia ya kwamba ataingia Palestina kukiwa na damu tupu. Rahasha! Wakati wao wanajipanga kwenda kuizamisha Israeli baharini, mchezo ulikuwa ni kama hivi. Waisraeli, taifa la Mungu, nao wakajipanga jinsi ya kuwatafuna Waarabu wote. Nakumbuka ilikuwa tarehe 5 Juni mwaka 1967 majira ya saa 1 asubuhi, Israeli ilishambulia viwanja vyote vya ndege vya Misri kwa mabomu, ukawa ni bahari ya moto na bahari ya damu. Ndani ya masaa mawili tu ndege zote za Misri za kijeshi zikawa nyanga nyanga. Baada tu ya masaa machache ndege za Israeli zikashambulia ndege za Jordan na Syria. Na katika vita hiyo ya siku 6 Israeli wakatwaa mji wa Jerusalem, kachukua mlima wa Sinai, ukanda wa Gaza, Jordan, Golan na Jerusalem kwa ujumla. Eneo la Israeli likaongezeka maili mraba 8,000 mpaka 26,000. Baada tu ya kisanga hicho kutokea, wananchi wakaanza kumponda Rais Gamal Nasser. Kama ilivyo kawaida ya Waafrika, ni watu ambao hawana subira wala kuvumilia endapo tu jambo lao limekwenda kombo ama limekwenda mrama. Rahasha! Na majuto mjukuu wakaanza kujuta. Eneo Sinai ni eneo la Misri ambalo wana wa Israeli walilitwaa pia, ambalo linapatikana katikati ya bara la Asia na katikati bara la Afrika. Na hilo ndiyo daraja la Afrika na Asia, mto Sinai. Ilifanya Misri kuwa nchi pekee duniani inayopatikana kwenye mabara mawili. Na Rais Gamal Nasser hakuamini macho yake baada ya nchi sita zilizoungana pamoja na yeye mwenyewe kuchakazwa. Labda pengine nadhani yeye alifikiri hivi ya kwamba ule ushindi ambao aliupata wa kutaifisha ule mfereji wa Suez Canal ambao ulikuwa umekaliwa na UK na Ufaransa ulimtia kiburi, na pengine akazani ya kwamba hakuna taifa ambalo litakalomsumbua, lakini ikawa tofauti, na akazani kila anayevaa suti ana pesa. La hasha, kumbe ilikuwa imegonga mwamba. Kuna wengine unaweza kuwakuta wamevaa suti lakini kumbe ni wezi, tena ni waongo hatari. Mpenzi mtazamaji, hiyo nimechomekea tu chachando. Na katika hilo la mfereji wa Suez Canal, Gamal alijizoelea umaarufu baada tu ya kufanikiwa kurudisha kutoka kwenye mikono ya mabeberu. Suez ni mfereji ambao unaoziunganisha bahari za Mediterranean na Red Sea. Na pengine labda unaweza ukajiuliza ubabe wa Gamal Nasser na Akiwa na umri wa miaka 5 tu, alishiriki mkutano wa kupinga utawala wa Uingereza akiwa pamoja na vijana wenzake. Aliamini ya kwamba haki yoyote ambayo iliyoporwa haiwezi kuja tu kwa maneno, bali lazima ije kwa mabavu. Gamal Nasser, kitu ambacho kilichomwangusha ni yeye mwenyewe kabisa kuwapanga na ndugu zake Waarabu kwenda kupigana na taifa ambalo limeshindikana, taifa ambalo lenye nguvu, taifa ambalo lenye akili, taifa ambalo lenye maarifa. Hilo ni taifa la Mungu. Mpenzi mtazamaji wa Fadhaget TV, na hiyo leo kwenye uchambuzi wetu wa makala kuhusu Gamal Nasser ni makala ambayo naamini ya kwamba itakufundisha na itakujenga na pengine labda kuna kitu umekipata kupitia makala hii. Kama bado haujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili uweze kupata vipindi vyote vipya na ambavyo vilivyopita. Asanteni sana kwa makala nyingine nzuri na tamu kama hizi. Usisahau ni Fadhaget TV, ni maarifa kwa jamii. Makala hii inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712 70 51 58, 0757 93 13 76 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.